Ni United TV. Kwa majina naitwa Binsage au Sadibaba. Ndio ndugu mtazamaji, nimekaa chini nikasema ni bora nitafute na kiongozi wa Emu ya Mbondo hapa Louisville, Kentucky kwa kupata kutukamilishia taarifa ambayo tunayo ya msiba au ya kuhusu msiba wa mama yetu Bawili Nyota au Nyota Bawili. Ni kusema tu nimefanya jitihada mpaka nimempata, kama jinsi unavyomuona yuko hapa kwenye nyumba yetu, ni ili yeye apate kutupatia ukweli ambao yeye anaufahamu. Je, alipataje hiyo taarifa, na kipindi alipata hiyo taarifa alichukua hatua gani, na baada ya kuchukua hatua ni ukweli gani ambao ameupata, na kulingana na meseji ambayo tumekutana tumeipewa, je, yeye anaikamilishaje kama kiongozi makamu wa Emu ya Mbondo Louisville, Kentucky?
Hiyo niseme kwanza asante ndugu mtazamaji kwa kuweza kupata nafasi hii ya kutukusanyisha kama vile Emo ya Mbondo na kupata taarifa ambazo yamkini zinaweza zikaleta angalao na nafasi ya kupata kila ambacho kinaweza kikakuwepo.
Ndio. Ndio.
Kwa mantiki hiyo tu, kwa majina anaitwa Emmanuel Elekamo, kama vile mwenyekiti makamo wa Emo ya Mbondo precisement Babembe. Kwa mantiki hiyo tu niweze kusema kwamba taarifa hii ya mama yetu ambaye aliyekwenda kutuacha tulikwenda kuipata kwa jirani yake ambaye ni Francois Isaya, kama vile Mbembe tena Mbondo, alikwenda kunipigia simu, na alivyokwenda kunipigia hiyo simu, papo hapo nikachukua hatua ya kuweza kufika kwa tukio yenyewe, ijapokuwa sikuweza kupata nafasi ya kuingia ndani ya tukio, lakini nilikwenda kuhudhuria chochote kile ambacho kilichokwenda kufanyika pale, nilikipata vizuri. Basi tu niseme mama yetu kwa kweli alikwenda kupigwa risasi, maana polisi yenyewe ilikwenda kuhakikisha na inahakikisha kwamba alikwenda kupigwa risasi. Basi tu ndugu mtazamaji, kitu ambacho ninaweza nikakuomba, maana taarifa hii itakwenda kutapanyika pembe nne zote za ulimwengu. Basi tu ambacho ninaweza nikasema, serikali kama vile serikali iweze kuchukua hatua ya kuweza kufuatilia hatua hii, na sisi kama vile Wabembe wa Bondo kwetu tulikotoka, nafikiria kwamba tulikwenda kukimbia vita vya risasi kama na hivi. Basi tu haya ambayo tumekwenda kuyaona ni kama vile kigeni tena kwetu, inakwenda kutukumbusha yale ambayo tuliyokwenda kutoka kule. Basi ndugu mtazamaji, hilo ni kama vile lalamiko la Emo ya Mbondo kuweza kusema kwamba serikali iweze kuchukua hatua ya kuweza kufuatilia kitendo hichi. Basi ni kama na hayo, na namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliyekwenda kuandika kwenye kitabu kwamba sote wanadamu tu wapitaji, leo kwako, kesho kwangu. Basi niseme kwa hilo asante.
Kama jinsi umemsikia kiongozi amesema na amekamilisha kwamba mama yetu amepigwa risasi na anaomba kwa serikali ipate kufuatilia kwa kina kituko hichi, kwa maana tulikotoka tulikimbia hicho kitu kimoja, na je huku nako tena tuje tukutane na hicho kitu kimoja kwa sababu gani? Kwa hiyo serikali kama serikali inahitajika isimamie au isimame kwa 100% kwa ajili ya kitu kama hicho. Na kwa upande wa Babondo hivyo hivyo kama jinsi amewaambia. Kwa hiyo tafadhali tuwe waelewa na tujitahidi kujihimiza sisi wenyewe, ila tujiepushe kulingana na vituko kama hivyo, kwa maana inapotokea kwa mtu mwingine Isije katokea kwako tena. Basi niseme tu asante kwa kiongozi ambaye ametupatia taarifa na kutukamilishia. Ni mle mle ndani ya United TV. Basi tukutane kwenye kipindi chingine. Asante.